Katika maeneo tofauti ya humu nchini. Na moja kwa moja basi, Naibu Rais Rigathi Gachagua amezindua awamu ya pili ya usajili wa wakulima kwa mpango wa kusambaza mbolea ya bei nafuu. Gachagua amesema kuwa awamu ya kwanza ilifanikiwa pakubwa, huku zaidi ya wakulima milioni 5 wakisajiliwa katika mpango huo, na usajili wa awamu ya pili utafanywa kwa pamoja na usajili wa wakongwe katika mpango wa Inua Jamii. Mpango huo unalenga kuongeza zaidi ya wazee nusu milioni kuanzia tarehe 1 Septemba.
Besides facilitating further distribution of subsidized fertilizer, the second phase of registration will fill gaps of the first rapid exercise by capturing more data in a more accurate manner. This will inform policy and other strategic interventions across the various value chains of production. President William Ruto committed to extending the reach of Inua Jamii Safety Program, Net Program, from 1.23 million to 2.5 million progressively. To start off, today we are launching the registration of above 500,000 beneficiaries under the Inua Jamii program. The actual registration starts from 1st of September. This will expand the cash transfer program, which has been in place since 2004, from the current 1.23 million people to 1.73 million beneficiaries across the country.
Now that the government is so committed in supporting production, now that the results of the first phase, especially in the manner in which the fertilizer has been administered and how the farmers have really appreciated the technology that has been used, this data we are going to collect, I'm sure, will be a big tool in giving us the numbers that we require to manage our agricultural sector.
Mtazamaji, kulikuwa na kizazi.